Midahalo sasa hivi kwenye magrupu ya WhatsApp nasikia inaendelea kwamba si tupewe tu pointi zetu tatu tusepe, saligoma kuleta timu, kanuni si zipo. Wanayanga wenzangu, wale sio Dodoma Jiji, wale sio Mbeya City, wale sio EF wala Majimaji ya Songea. Wale ni moja ya giant wa soka sasa hivi kwa Afrika Mashariki na Kati na kwa Afrika kwa ujumla. Ni Simba yule bro, ni mtani, ni mkubwa naye ana mabavu kama tuliokuwa nayo sisi. Tena unapovuka tu mipaka ya Tanzania kwenda nje ana mabavu makubwa sana kuliko hata sisi. Ndio maana yupo robo finali ya shirikisho. Sisi tupo tunakomana ligi ya ndani, tunakuja kuleta fujo. Tuna shida gani? Mimi nataka kupima. Washabiki wengi wa Young Africans walianza kushabikia timu kabla ya kujua mpira. Ujue kwanza mpira ndio upate timu ya kushangilia. Simba juzi kati wamepewa tuzo ya mashabiki bora Afrika. Lakini ile tuzo sijui hata ilienda wapi. Ila ile tuzo naamini mama yangu asilimia 100 tungeipata sisi. Tulikuwa tunaichapishia jezi, tunaichapishia t-shirt, tunainywea supu, tunaweka na sherehe. Lakini wao wala hata viongozi wetu ile tuzo wangetamba. Jamani, jamani, tutokeni huko kwenye ulimbukeni. Bodi ya ligi wanajua wanachokifanya, TFF wanajua wanachokifanya. Alafu na chanzo cha yote ni sisi. Yaani kama sisi tungeacha wafanye mazoezi hayo yote angetoka wapi? Yasingetoka kwa sababu sisi tunajamii tumejipanga. Waacheni wafanye mazoezi ili wakose kisingizio. Mwanyima kufanya mazoezi. Ndio hicho kilichotokea. Wanaendesha mambo yao kiprofessional. Kimeturamba. Usije ukafikiri kuna pointi tatu za bure. Oa, badilikeni basi. Wanayanga wenzangu mna shida gani?